Zari the Boss Lady naye ameweza kutia neno kuhusiana na hili sakata kubwa ambalo linaloenea huko mitandaoni kuhusiana na bwana mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz na bibie Zuhura kuweza kufunga ndoa na kuweza kuachana. Binti huyu au mama huyu ameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz ambaye ni mzazi mwenzake. Sasa basi bwana huyu bibie Zari ameweza kufunguka na kusema kwamba kitu ambacho hamjui kutoka kwa Diamond Platnumz ni kitu kimoja tu, na asilimia nyingi wanawake wengi tutateseka naye bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa sababu hatujui ni kitu gani ambacho anaitaka kwenye maisha yake. Bwana huyu ni mwanamume ambaye kwa nje unaweza kumuona ni mwanaume mwema sana, ila uhalisia wake ni mwanaume wa hovyo sana. Najua wengi wataweza kunipa lawama kwamba unamzungumzia mzazi mwenzako vibaya, ila mnachotakiwa kujua ni kwamba tunatakiwa kuliweka wazi hili Watanzania wengi mfahamu au dunia nzima yote mfahamu uhalisia wa bwana mkubwa huyu. Lakini pia ninachotaka kuambia ni kwamba Bibi Zuhura ana haki kubwa sana kuwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na ana haki kubwa sana kuweza kutoka kwenye mahusiano hayo ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Mimi mwenyewe niliweza kukaa na Baba Latifa kwa muda mrefu sana, lakini niliona mapungufu yake na madhaifu yake. Ila bwana huyu mnachotakiwa kujua ni ana madhaifu. Licha ya kuwa tu na madhaifu, ana masimango na kejeli, tena ni pamoja na familia yake. Watakuoneshea upendo ukiwepo, lakini ukishaondoka basi wewe hauna thamani katika familia yao tena. Mnachotakiwa kukijua ni kwamba mimi nina upendo wa Mama Dangote kutokana na huyu ambaye Latifa. Latifa anaiva sana na Mama Dangote, lakini uhalisia uliopo hakuna ukaribu wala mazoea yoyote ambayo yapo kati yangu mimi na Mama Dangote. Tunakutana tu, lakini uhalisia wa kupigana simu sijui nini, hicho kitu hakuna kabisa. So Diamond kudeti na Zuhura kwa miaka takribani 6 sijui 7, lakini bila ya yeye kuweza kupata mtoto, mimi naweza nikasema jambo zuri sana na amejicontrol vizuri sana. Ila angejichanganya angeweza kuzaa naye, basi angeweza kulia kama sisi wengine tunavyolia, tunalea watoto wetu wenyewe na maisha mengine yanasonga. Na niseme tu ukweli, binti huyu ni mvumilivu. Kwa Diamond ninavyomjua, mzee wa matukio, na ameweza kudumu naye kwa miaka 6 sijui 7. Ninampa hongera yake, anajua na anajua tena. Ila kwa upande wangu mimi hapana, nisingeweza. Niliweza tu kudumu naye kwa miaka kadhaa, lakini niliona kama nimedumu naye dunia miaka yote ya duniani. Changamoto, kashfa, dharau, yani ugomvi, kipigo. Hii sitaki kusema sana, ila Watanzania mnachotakiwa kufahamu ni kwamba Diamond ana muonekano mzuri nje, mpole, mstaarabu, lakini uhalisia wake ni vitu viwili tofauti. Wala msije mkamsema kwamba tunamsema Diamond vibaya, ila uhalisia wake ni huo hapo niliowaambia. Bwana, hizo ndo cheche ambazo alizoweza kutoa bibi huyu ambaye Zari the Boss Lady akimpa shutuma bwana mkubwa ambaye Diamond Platnumz, akisema akitoa maovu yake yote. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii hapa pendwa ya Bizoza Media, basi naomba nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada mpaka kufikia sasa, naomba nikutakie wakati mwema na siku njema.